Hivi sasa nataka nikuulize maswali mengi. Nataka nikuulize kwa niaba ya hawa maswali mengi sana. In ajabta anha wa fassartaha ittaba'naka, ikiwa utayajibu maswali yangu na ukayafasiri vizuri tutakufuata. Leo sote tunasilimu hapa. Ukijibu maswali yetu tunasilimu. Wa in ajazta an tafsiriha katalnaka, lakini ukishindwa kuyajibu tunakuua. Wa inda al-imtihani yaizu almaru au yahun, na mtihani una mawili tu, kufeli au kufaulu. Ndugu msomaji, ni wewe ungefanyaje? Tunataka tujue kengele yetu hapa kanisani ikigongwa ngo ngo huwa inasemaje? Utueleze kengele ikipigwa huwa inasema vipi? Ni watu mnanisikia? Mnakumbuka akishindwa anakufa? Twende vizuri tu, twende vizuri. Wa akhbirna, tunataka utuambie. Akhbirna anisana nuridu an na'rifa ani shajara, tunakuuliza kuhusu mti, utueleze kuhusu mti. Laha 12 ghusnan, huo mti una matawi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraka, kwenye kila tawi moja kuna majani 30. Wa fi kulli warakatin 5 zaharatin, kwenye kila jani moja kuna maua matano. Ithnani fi shamsi wa thalathati fi dhilli, maua mawili yapo kivulini na matatu yako, mawili yapo juani, matatu maua yapo kivulini. Ma hadhihi shajara, utuambie ni mti gani huu? Taka tujue huu mti. Tuna mti sisi una matawi 12, kila tawi lina majani 30, kila jani lina maua matano, maua mawili yapo juani, matatu yapo kivulini. Tunataka tujue ni mti gani huo, utueleze hapa. Ukishindwa ni kifo. Ndio Uislamu, mchana ukiondoka ushukuru. Angetaka Mungu angeubakisha mpaka kiyama. Ukiona usiku umeondoka ushukuru. Angetaka Mungu angeubakisha usiku mpaka kiyama. Lazima kushukuru, lazima kushukuru. Mwanachuoni mmoja wali wa Mwenyezi Mungu anaitwa Abu Yazid al-Bastami. Abul-Yazid al-Bastami alilala usiku, si usiku, mchana, amepumzika mahala, na mwacha mwenyewe ahadithie, atruku alhaditha li nafsi. Anasema kuntu yauman fi ba'dhi sayahati, nilikuwa siku moja katika baadhi ya matembezi yangu, mustanisan bidhikri, najizungumzisha zungumzisha kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, mutaladhidhan bi khalwati, najiburudisha na upweke wangu, niko peke yangu naburudika na upweke, namtaja Mwenyezi Mungu. Idh nuditu fi sirri, ghafla nikashtukia naitwa, kuna wito nausikia naitwa, ya Abal Yazid, asma'u sautan wala ara shakhsa, sauti nasikia ya huyo anaonita, lakini mwenyewe simuoni. Mimi simuoni anaonita, lakini nimemsikia ananita. Anaonita akanambia, ya Abal Yazid, imdhi ila diri Sam'an, nyenyuka uende kanisani. Imdhi ila diri Sam'an wahdhur ma'a ruhban, uende ukakusanyike na maaskofu kanisani. Nenda kanisani ukahudhurie na maaskofu kanisani. Lini? Fi yaumi idihim wal qurban, kwenye siku yao ya sikukuu. Ile siku ya sikukuu yao na we uwemo kanisani. Walbas ziya ruhban, na uvae pambo la kiaskofu, yani na we uvae kama wao. Mnanifahamu? Anasema Abu Yazidi, fasta'idhtu billahi min hadha alkhatir wa qultu lastu khatir, nikamwomba Mwenyezi Mungu ulinzi kutokana na mawazo haya. Mimi si mtu wa mawazo haya.
Muislamu, mwanachuoni, walii, ndo naambiwa nende kanisani. Bila shaka shetani huyu. Nikasema audhu billahi min hadha alkhatir, Mungu nilinde na fikra za namna hii. Falamma kana al-lailu atani alhatif fi almanam wa aada alayya dhalika alkalam. Usiku alikuja tena yule mtu alhatif. Hatif ni kusikia sauti, anayesema humuoni, ndio inaitwa hatif, sio? Na hata simu inaitwa hatif, kwa sababu simu unamsikia huko unayeongea naye, lakini humuoni. Amenijia huyo mtoa habari usiku, akarudia maneno yale yale ya mchana. Fantabahtu min naumi wa ana arjifu wa ar'ad, nimeamka usingizini natetemeka. Mbona maneno narudia mara kwa mara, natetemeka. Faalimtu anna hadha min alawamir, nikatambua kama hiki ninachosikia hiki, huyu sio shetani, hii ni amri sasa kutoka kwa Mungu. Wa qultu wa qumtu min bakir, faqumtu min bakiri wa badartu ila imtithali alawamir, nikaamka mapema sasa, nikaamka mapema kabisa, nikakimbilia kutekeleza amri niliyopewa. Sasa anakwenda kanisani, walii wa Mungu. Wahadhartu ma'ahum fi diri Sab'an, ni siku ya sikukuu yao, nikahudhuria na wao kanisani. Askofu mkubwa hajafika bado, yule shekhe wao, nimehudhuria na maaskofu wengine. Anasema falamma hadhara kabiruhum wajtamau lahu wa ansatu liyasma'u minhu irtajja alayhi almaqam wa kaanna fi famihi lijama falam yantiqi kalam. Anasema alipokuja yule mkubwa wao, hadhara kabiruhum, alipohudhuria mkubwa wao, wajtamau lahu, wakakusanyika wote, wa ansatu liyasma'u minhu alkalam, wamenyamaza kimya wamsikie mkubwa wao. Irtaja alaihi almaqam, pale mahala pakamtunia. Irtaja, irtaja, irtijaja. Irtijaju, ndugu Waislamu wanaojua lugha shanielewa, ni kama ukawa hujasoma hii dini kabisa, umesoma kidogo cha kukusaidia Qur'ani kidogo, sio? Unajua inna atainaka kul huwallahu, unajua. Halafu mahala wamewekwa wanachuoni mashekhe vimango waliosoma wakafahamu, ukaambiwa wewe usimame mbele yao utoe mawaidha. Pale unajisikiaje? Hali yako ikoje? Yaani kutoa mawaidha mbele ya waliofahamu, unaona vipi? Kuna mwingine anaweza akaanguka kasa, au sio? Unaweza ukaanguka. Inaitwa irtijaju, ni ile kutetemeka ukashindwa kufanya jambo mbele ya watu, na hasa wanaolimudu kuliko wewe. Askofu mkubwa amefika, irtaja alaihi almaqam, akaonekana ana hofu ya kuongea, anatetemeka sasa, na ndo mkubwa wao. Du, wale watu wakamwambia, malladhi yamnauka min alkalami ayuha ruhban, ni nini kinachokuzuia kuzungumza ewe askofu wetu mkubwa? Mbona unaonekana umenyamaza husemi? Faqala lahu albatruk, yule mkubwa wao akawaambia, ma yamnauni an atakallama al'an illa anna bainakum rajulan muhammadiya, hakuna linaloniziwia kuzungumza hapa ila nimeona uko mlipokaa katikati yenu kuna mtu wa Muhammad, yuko mtu kaingia hapa wa Muhammad, sio mwenzetu, yuko humu. Waqad jaa ladaikum mumtahinan wa alaikum mu'tadi, amekuja kukupeni mtihani na kukuchokozeni. Amekuja Muislamu humu ni mshari. Qalu lahu arina iyahu naktuluhu alana, haya tuoneshe sasa hivi tumuue. Sikaja kutuchokoza, si yumo kanisani humu, tuonyeshe tumuue.
Kwa nini aje humu? Tutamuua. Faqala lahumul bab la taqtuluhu illa bidalilin wa burhan, msimuue, msimuue isipokuwa kwa hoja. Sisi watu wa dini tunashindana kwa hoja, msimuue. Fa inni uridu an amtihina wa as'aluhu an masaila fi ilmi al-adyan. Hivi sasa mimi nataka nimpe mtihani huyu na nimuulize maswala ya dini mbalimbali. Nataka nimpe maswali ya dini mbalimbali. Fa in ajaba anha jami'an taraknahu, akitujibu maswali yote akamaliza tutamwachia aondoke. Wa in ajaza an tafsiriha katalnahu, akishindwa kutujibu tunamuua, atakufa humu humu. Do, ungekuwa ni wewe sasa mambo ni hayo, ungekuwa wewe vipi? Huangalii vizuri mlango wa kutokea, akishindwa anakufa hapa. Qala lahu alqissisuna waruhban, wale makasisi mule na maaskofu wakamwambia, if'al ma turid fanahnu ma hadharna illa linastafid, fanya unavyotaka, we ni mkubwa wetu sisi, fanya unavyotaka, sisi hatukuja hapa ila kwa ajili ya kutaka faida, fanya utakavyo. Nahnu biilmika nahtadi wa biqaulika naktadi, sisi elimu yako inatuongoza na maneno yako tunayafuata, fanya utakalo. Fanada albatruku biala sauti, yule bwana mkubwa askofu mkuu akatangaza kwa sauti ya juu, ya Muhammadiyu bihaqi Muhammadin alaika illa ma nahadhta qaiman ala qadamaika litandhura aluyunu ilaika. Wewe mfuasi wa Muhammad, wewe Muislamu ulioko humu, kwa haki ya Muhammad juu yako, maana Muhammad kwako ana haki nyingi, sio? Kwa haki ya Muhammad juu yako, mara moja uwe umesimama juu, ili macho ya watu wote hapa ndani ya kuangalie wewe. Inuka. Ungefanyaje? Fakama ABUL-YAZID, wali wa Mungu akainuka, walisanuhu la yafturu min at-taqdis wat-tasbih wat-tabjil wat-tahlil wat-tahmid. Ameinuka Abu Yazid, ulimi wake unafanya kazi, ulimi haujasimama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kainuka pale, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, kama hamna kitu, yeye yuko na Mungu tu. Akaambiwa, inni uridu an as'alaka an masail, hivi sasa nataka nikuulize maswali mengi, nataka nikuulize kwa niaba ya hawa maswali mengi sana. In ajabta anha wa fassartaha ittaba'naka, ikiwa utayajibu maswali yangu na ukayafasiri vizuri tutakufuata. Leo sote tunasilimu hapa, ukijibu maswali yetu tunasilimu. Wa in ajazta an tafsiriha katalnaka, lakini ukishindwa kuyajibu tunakuua. Wa inda al-imtihani yaizu al-maru au yahun, na mtihani una mawili tu, kufeli au kufaulu. Ndugu msomaji, ni wewe ungefanyaje? Kuna mawili tu hapa, ukiweza utafuatwa, ukishindwa utauliwa. Qala lahu ABUL-YAZID mutmainna alqalb, Abu Yazid kamwambia yule askofu, sal amma turidu, sal amma turid min almankuli walmaakul wallahu shahidun ala ma naqul. Uliza utakavyo. Niulize nitakavyo, kwani umeshajua maswali yangu? Na usisahau utakufa humu. Unaniambia, anamwambia sal amma turid, sikiliza bwana, uliza unachotaka. Minal mankuli, miongoni mwa mambo yaliyonakiliwa vitabuni, uliza mambo ya vitabuni. Wal maakuli, na mambo ya vichwani kwa watu tu, Hata mambo yaliyokaa kwenye vichwa vya watu pia uliza, uliza la vitabuni na la kichwani. Wallahu shahidun ala ma naqul, Mwenyezi Mungu ni shahidi wa haya tunayosema. Akamwambia sawa. La kwanza, akhbirna anil wahidi la thaniya lahu, tunakuuliza hivi, tueleze kitu kimoja tu hakina wapili wake, hicho kiko peke yake, kimoja tu. Wanasaluka an ithnaini la thalitha lahuma, kisha tunakuuliza vitu viwili tu hakuna watatu wake. Wa an thalathatin la rabia laha, utuambie na vitu vitatu hakuna wanne wao, vitatu tu hakuna cha nne. Wa an arba'atin la khamisa laha, utuambie na vitu vinne hakuna cha tano wao. Wa an khamsatin la sadisa laha, utuambie vitu vitano hakuna wasita wao. Wa an sittatin la sabia laha, utuambie vitu sita hakuna wasaba wao. Wa an sab'atin la thamina laha, ututajie na vitu saba hakuna wanane wao. Wa an thamaniyatin la tasia laha, utuambie vitu vinane hakuna watisa wao. Wa an tis'atin la ashra laha, utuambie na vitu tisa hakuna wakumi wao. Wa an asharatin kamila, utuambie na vitu 10 ni vitu gani? Anakuvamia mtu bana, nataka uniambie vitu 10 ni nini? Nyinyi watu, yaani ukivamiwa ukaambiwa ukijibu unaachwa, ukishindwa unakufa. Ajibu hivi, vitu 10 ni nini? Unajibu nini? Lianna kulla adadin yahtaju ila maadudi, kila hisabu inahitaji kinachohesabiwa. Hakuna hisabu tu ila kiwepo na kinachohesabiwa. Ukisema tano, tano nini? Nyumba. Washajua watu, kumbe ni nyumba tano, sio? Ukisema tisa, tisa nini? Tisaatu nafar, ni watu tisa. Usiseme tu nataka 10. Hebu toka hapa uende dukani huko nje saizi. Nenda dukani Muislamu saizi. Ukifika dukani mwambie muuza duka, wewe muuza duka nataka 10. Kamwambie nataka 10. Utapewa nini? Al-adad yaftakiru la maadudi. Utuambie vitu 10 ni vitu gani? Wa an 11, utuambie na vitu 11 ni nini? Wa an 12, utuambie vitu 12 ni nini? Wa an 13, utuambie vitu 13 ni nini? Wa an 14, utuambie vitu 14 allati kallamatillaha, utuambie vitu 14 vilivyoongea na Mwenyezi Mungu. Kuna vitu 14 vilizungumza na Mungu, utuambie ni kitu gani? Wanasaluka, tunakuuliza an qaumin auha Allahu ilaihim la min aljinni wala min alinsi wala min almalaika. Tunataka utajie viumbe ambao Mungu aliwapelekea wahai. Hao viumbe sio watu, sio majini, wala sio malaika. Ni viumbe gani hao? Tunataka tuwajue hapa leo. Wanasaluka aina mustaqarru ismika min jismika, utuambie hivi mwilini kwako jina linakaa wapi? Wewe si una jina? Umu kwenye mwili wako jina lako linaishi wapi? Wapi ndo makao ya jina? Utuambie leo. Wa akhbirna, utujulishe an qaumin sadaqu wa udkhilu nara, utujulishe watu walosema ukweli na wakati wa motoni. Wa an qaumin kadhabu wa udkhilu aljanna, utuambie watu walosema uongo wakati wa peponi. Tunataka tuwajue. Pana watu walisema ukweli na ukweli haukuwasaidia, ni watu wa motoni. Na pana watu walisema uongo na uongo haukuwadhuru, ni watu wa peponi. Utuambie leo. Tunataka tuwajue watu hao. Wanasaluka an qabrin masha bisahibi, tunakuuliza utuambie kaburi lililotembea na mwenyewe. Yaani mtu kazikwa, kaburi lake likaanza safari likaondoka, huyo ni nani? Tutaka tumjue hapa. Wa akhbirna ani dhariyati dharwa, tunataka utuambie dhariyati dharwa ni nini? Wa anil hamilati wikra, utuambie hamilati wikra ni kitu gani? Wa anil jariyati yusra, utuambie jariyati yusra ni nini? Wa anil mukassimati amra, utuambie mukassimati amra ni vitu gani? Tunataka utueleze.
Wa akhbirna ani sabadi wal labadi, tunataka utuambie sabadi ni nini na labadi ni nini. Utatuambia leo sabadi na labadi. Wa akhbirna ani tammi warrammi, alafu utuambie tammi na rammi ni kitu gani, tutajibu leo hapa. Hivi mnanisikiliza eh? Mnakumbuka kama akishindwa anakufa? Twendeni tu. Wa akhbirna nasaluka amma yaqulu Tawus fi tasbihihi, tunataka utuambie hivi ndege tausi akilia huwa anasemaje? Wanasaluka amma yaqulu alkalbu fi nabihihi, utuambie mbwa akilia huwa anasemaje? Wanasaluka amma yaqulu dhafdau fi tasbihihi, utuambie na chura akilia chura huwa anasemaje? Tunataka leo tujue sisi chura huwa anasemaje. Wa akhbirna amma yaqulu diku fi sauti, na jogoje likiwika huwa linasemaje? Wa amma yaqulu albairu fi taghridihi, tunataka tujue jogoo yule bairi, ngamia akilia huwa anasemaje? Tunataka tujue sauti ya ngamia anasemaje. Wanasaluka amma yaqulu nakusu fi sahihihi, tunataka tujue kengele yetu hapa kanisani ikigongwa ngo ngo huwa inasemaje? Utueleze kengele ikipigwa huwa inasema vipi? Ni watu mnanisikia? Mnakumbuka akishindwa anakufa? Twende vizuri tu, twende vizuri. Wa akhbirna, tunataka utuambie, akhbirna anisana nuridu an na'rifa ani shajara, tunakuuliza kuhusu mti, utueleze kuhusu mti. Laha 12 ghusnan, huo mti una matawi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraka, kwenye kila tawi moja kuna majani 30. Wa fi kulli warakatin khamsu zaharatin, kwenye kila jani moja kuna maua matano. Ithnani fi shamsi wa thalathati fi dhilli, maua mawili yapo kivulini na matatu yako, mawili yapo juani, matatu maua yapo kivulini. Ma hadhihi shajara, utuambie ni mti gani huu? Taka tujue huu mti. Tuna mti sisi una matawi 12, kila tawi lina majani 30, kila jani lina maua matano, maua mawili yapo juani, matatu yapo kivulini. Tunataka tujue ni mti gani huo, utueleze hapa. Ukishindwa ni kifo. Wa akhbirna aina yakunu llailu idha jaa an-nahar wa aina yakunu an-naharu idha jaa al-lailu. Ndo somo letu hili hapa. Utuambie hivi, usiku huwa unakwenda wapi ukija mchana, na mchana unakuwa wapi ukija usiku? Tunataka haya majibu utupe. Jamanini, ni maswali 54 kaulizwa, na maswala 54 kaambiwa ukijibu tunakuacha, ukishindwa ndo ushaulizwa. Sasa we na mimi unafanyaje? Hutafuti mlango wa kukimbia? Hapa bado panatakiwa kukaa hapa. Abu Yazidi akamwambia, hal baqiya lakum as'ilatun ghairu hadhi, je, kuna maswali yamebaki mengine ukitoa haya? Anauliza mengine, yako maswali mengine ukiacha haya. Umemwelewa maana yake nini? Anayo maana Abu Yazid kwamba asije akajibu haya akamaliza wakasema tuna mengine ya akiba. Ni haya haya. Qalu naam, wakaambia ndio, ndio haya haya basi. Fa in ajabtu anha, jamanini, nikijibu haya maswali yenu, atu'minu billahi wa rasulihi, nikijibu haya maswali mtamuamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad? Qalu biajma'ihim na'am, wakamwambia ndio, ukijibu maswali yetu haya vizuri, sisi wote tunasilimu leo, tutamwamini Mungu na mtume wako Muhammad, tutakuwa wafuasi wake. Bwana mkubwa akaingia kazini, na kazi yake mimi simalizi, naona nyuso zenu zina hamu, sasa nipitie swali moja baada ya jingine. Ninalolitaka mimi ni uko mwisho, usiku unakuwa wapi ukija mchana, Na mchana unakuwa wapi ukija usiku? Mnanielewa? Ngoja nikulisheni kidogo chakula. Amma sualukum anil wahidi la thaniya lahu, swali lenu kuhusiana na kitu kimoja tu, hakuna wapili wake. Fahuwa Allahu alwahidu alqahhar, huyo ni Mwenyezi Mungu mmoja tu mwenye nguvu. Mungu hana mwenza, hana wapili wake. Bidalili kaulihi taala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, ni huyu yuko peke yake. Wa amma sualukum an ithnaini la thalitha lahuma, mlivyoniuliza vitu viwili hakina cha tatu wake. Fahuma lailu wanaharu, vitu viwili peke yake ni usiku na mchana, havina watatu wao. Bidalili kaulihi taala, wajaalna laila wanahara, si ndo hapa sisi tuko hapa saizi. Wajaalna laila wanahara ayataini, tumeufanya usiku na mchana ni aya mbili, hakuna ya tatu hapo, ni usiku na mchana peke yake. Wa amma sualukum an thalatha la thala rabia laha, mliponiuliza vitu vitatu hakina cha nne wao. Fahiya a'dharu Musa, ni zile dharura za Musa, zile ni tatu tu, hakuna wanne wao. Unajua dharura za Nabii Musa? Nabii Musa amekwenda safari ya ilmu, akamkuta kiumbe wa Mungu. Mola asema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Huyo ni Khidri. Khidri kamwambia Musa, huwezi kufuatana na mimi, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kufuatana na mimi, sio kusoma, kufatana tu huwezi, wewe huwezi kufuatana na mimi. Nabii Musa akasema vipi? Kamwambia satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Sikiliza bwana, mimi nitakuwa mvumilivu, na elimu inataka uvumilivu. Lazima anayesoma avumilie, maana ni safari ndefu na ngumu. Elimu, ndugu msomaji, ni safari ndefu na ngumu, panataka subira kubwa. Tajiduni insha Allahu sabira, nitavumilia. Wala a'si laka amra, na sitokuasi jambo hata moja, sitokupinga. Na ndivyo mwanafunzi hatakiwi kupinga amri ya shekhe wake hata hii, sivyo bora aache kusoma, maana hatopata. Kila yani amri ya shekh ni zaidi ya amri ya jeshini. Majeshini huko wengine mnajua, sio? Jeshini akitoa amri mkubwa kuleta kwa mdogo, kuna mjadala, kuna kupinga, si ni kutekeleza tu. Basi amri ya jeshi ni ndogo zaidi kuliko amri ya shekhe kwa mwanafunzi wake. We utakaloambiwa ni kusema sam'an wa taa, alafu unatekeleza. Hata nyie hapa nikiwaambieni fanyeni hivi, hamfai kunipinga, hamfai kuweka mjadala, ni kutekeleza nilivyosema. Lakini najua tutapingana hapa, najua. Najua hapa tutapingana, kwa sababu wanafunzi wa leo sio kama wa zamani. Wanafunzi mnaosoma leo sio kama sisi tuliposomeshwa sisi na kulelewa. Atilmidhu inda shaykhihi kalmayiti inda almughasili, mwanafunzi kwa shekhe wake ni kama maiti mbele ya mkoshaji. Akiwa anakoshwa yule maiti huwa anapinga? Atakavyogeuzwa maiti ana khiari? Ndiyo sura ya mwanafunzi kwa shekhe. Mwanafunzi kwa shekhe uwe kama maiti, alafu yeye ndiyo mkoshaji. Sio, mnanielewa? Atilmidhu inda shaykhihi kalabdi lqinni inda sayyidihi, anakuwa ni kama mtumwa kwa bwana wake. Mtumwa hana khiari kwa bwana wake. Na ndio ukaona watu walipata elimu kwa sura hiyo. Ukitoa makucha kwa mwalimu upati. Nyie Waswahili si mna maneno, mnasema mtaka cha uvunguni, si ndo maneno mnaosema hayo? Ukitaka cha uvunguni kipo hapa chini ya kiti, alafu kuinama utaki, utakitoaje? Utajipiga piga hapa na mbao basi, lakini sasa upati cha huku chini, au sio?
Nabii Musa ametii, amesema satajiduni insha Allahu sabira. Mwalimu, mimi utanipata navumilia sana, wala asi laka amra, wala sitokuasi, utakalosema nitafanya. Safari ikaanza ya mwalimu na mwanafunzi, wamekwenda. Qur'ani inasema fantalaka hatta idha rakiba fi safinati kharakaha. Wamekwenda, wameingia kwenye jahazi, mwalimu na mwanafunzi. Kufika jahazini, yule mwalimu Al-Khidri amechukua tindo na nyundo, ameanza kutoboa jahazi. Wako baharini. Unaonaje ukiwa jahazini na linatobolewa na kuogelea ujui? Au utanisaidia wewe? Mimi sijui, nisaidie wewe tu. Yaani uko jahazini baharini, sasa jahazi linatobolewa na we kuogelea hujui. Nabii Musa akashindwa kuvumilia, akamwambia unalitoboa jahazi litughrika ahlaha lakad jita shay'an imra. Sikiliza bwana, unatoboa jahazi ili uue watu, unataka kuua watu wa jahazini. Hili jambo baya bwana. Mwanafunzi kawa mkali, hatakiwi kuasi. Hapa katokea sasa ni mkali, anamkosoa shekhe, ili jambo baya ili umefanya. Shekhe akamkumbusha, alamu akul laka innaka lan tastatia maya, wewe si nilikwambia mimi huwezi kufatana na mimi toka mwanzo? Nimekwambia sio kusoma, kufatana na mimi huwezi. Basi Nabii Musa akarudi chini akamwambia, la tuakhidhni bima nasitu, usinipatilize nimesahau. Kulikuwa na makubaliano, kumbe makubaliano nsikuulize kitu hasa nimesahau. Wala turhiqni min amri usra, usinibebeshe kwenye safari hii mazito nsoyaweza. Mambo yako yanaonekana mazito we shekhe, sasa tupunguziane kidogo. Mimi hivi nimeshindwa, lakini sasa unisamee tu. Safari imeendelea. Fantalaka, wamekwenda safari yao. Fawajada ghulaman fakatalahu. Mbele wametoka jahazini wanakwenda, wamekuta watoto wanacheza, watoto wadogo tahta albaligh, watoto wanacheza, wamekusanyika. Huyu mwalimu Al-Khidri akakikamata kitoto kimoja kati ya hawa wanaocheza, akaanza kukichinja kama kuku mpaka amekufa. Mwalimu kaua mtu, mtoto mdogo. Nabii Musa akamwambia, akatalta nafsan zakiyatan, unaua mtoto mchanga, unaua nafsi safi, haina dhambi. Mtoto huyu bado hana dhambi wala kosa, zakia bighairi nafsi, laqad jiita shay'an nukra. Bwana mwalimu, jambo baya umefanya bwana, ili jambo baya si zuri, ili unaua mtu. Mwanafunzi sasa anakosoa. Aliambiwa asiulize kitu, sasa hivi hapa anakosoa, umeharibu hii kitu, umeharibu, sio sawa. Akakumbushwa, alamu akul laka innaka lan tastatia maiya sabra, wewe si nilikwambia huwezi kufatana na mimi? Si nilikwambia mimi huko? Ungekuwa ungefanyaje? Nabii Musa, hili ndio jambo la pili. La kwanza kuna safina imetobolewa, la pili kuna mtoto kachinjwa. Hii mara ya pili Musa akamwambia, la in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, ikiwa nitakuuliza kitu kingine baada ya hili, si umenikataza kukuuliza, nikirudia kukuuliza chengine baada ya hili, fala tusahibni, basi usisuhubiane na mimi. Kwa lugha rahisi, nifukuze, takuwa nishashindwa kufuatana na wewe kweli, na unaonekana wewe vigumu kufuatana na wewe kweli. Sasa haya mawili basi, lakini nikikuuliza kingine basi tusifuatane tena. Fantalaka Hatta ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma wawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama. Wameingia kwenye mji ugenini, mji wa ugenini, uko safarini. Walipoingia kwenye ule mji, wakaomba wakirimiwe, wakaomba wapewe chakula. Watu wa mji wakakataa, sisi mji huu hatutaki wageni, la nuridu dhuyufa, hapa hatutaki wageni, pitilizeni. Na mpaka leo kuna miji kama hiyo eh? Kuna miji ukifika mji huo bora upitilize, unaweza ukala mikwaju badala ya kula pilau upite. Abau an yudayifuhuma, watu wa mji wamekataa kuwakirimu ugeni. Wanatoka kwenye ule mji, fawajada jidara, wameukuta ukuta, ukuta mkubwa mrefu. Ukuta ule yuridu an yankadha, unataka kuanguka. Umejengwa ukuta mrefu, sio nyumba, ukuta mrefu, lakini umeshainama ule ukuta, unataka uanguke. Huyu mwalimu akaambia mwanafunzi wake, kaa hapa, nina kazi ya kufanya hapa kwenye mji wa watu. Fa aqamahu, akashughulika kuuripea ule ukuta, tafuta udongo, maji, anauweka. Jamani, mji wa watu mmekataliwa hata kupewa chakula na hawakukutuma wenye mji wao. Sasa unajenga ukuta wao, aloujenga hujui, mwenyewe ni nani hujui, ulijengwa kwa sababu gani hujui. Fa aqamahu, kaingia anajenga ule ukuta. Mara hii ya tatu huyu Nabii Musa akaona asiulize wala asikosoe, lakini atoe ushauri, angalau ushauri. Akamwambia, lau shita lataghadhta alaihi ajra, unateseka bure bwana, ungetaka si ungetaka ungewambia wakulipe, kwa sababu hii ni kazi. Ungeambia jamani, mimi ni fundi, najua kujenga na ukuta wenu unataka kuanguka, nataka niwajengeeni, mtanilipa chochote. Lau shita latakhadhta alaihi ajra. Kumbe na hili nalo kosa, kule kukosoa nyuma kosa, kuuliza kosa, na kushauri pia kosa. Ameambiwaje? Hadha firaqu baini wa bainak, tunaachania hapa, mimi na wewe kusafiri mwisho hapa, rudi ulikotoka, kwa sababu wewe sio tu kusoma, hatuwezi kufatana, hatuwezi kwenda pamoja. Saunabbiuka bitaawili ma lam tasti alaihi sabra, nitakalofanya nitakuelezea yale mambo huko nyuma ambayo ulishindwa kuvumilia, nitakueleza maana yake. Pana mambo matatu sasa, sio? Kwanza, kuna jahazi litakutobolewa. Pili, kuna mtoto mdogo amechinjwa. Tatu, hapa kuna ukuta umejengwa, nimejenga bure. Tunaachana hapa, lakini maana ya haya matatu nitakueleza. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Sikiliza wewe bwana, ile jahazi niloitoboa ni mali ya maskini. Wako maskini 10 wanafanya kazi ya kutafuta riziki baharini, ni jahazi la maskini lile. Lakini huko anakoelekea yuko mfalme ambaye kila akiona jahazi nzima mzuri lazima aipore. Huyo mfalme jahazi nzuri kwake haipiti salama, lazima akunyang'anyeni, na ni mfalme. Mimi nikaitoboa ile jahazi ili niitie kasoro yule mfalme asiichukue. Nilikuwa naitetea jahazi ya wamaskini hawa wasinyang'anywe. Ardatu an aibaha, nilitaka niitie kasoro jahazi ile, ikifika kwa mfalme ionekane mbovu, sasa wasinyang'anywe. Wewe ukaniambia wewe umetoboa jahazi mwenzako, nilikuwa nawatetea maskini wasinyang'anywe. Wa amma alghulamu, Ama yule mtoto niliyomchinja, nimemuua mtoto. Amma alghulamu kana abuhuma mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yule mtoto nilomchinja wazazi wake ni watu wema, abuhuma mu'minaini, wazee wake ni Waislamu waumini wazuri, lakini huyu mtoto kwa asili yake kafiri. Hichi kitoto hichi ni kikafiri hichi, na wazazi wake wanampenda huyu mtoto. Huyu mtoto tukaogopa atakuja kuwaambukiza wazazi wake ukafiri kwa sababu ya kumpenda. Ili hao wazazi wasije kuwa makafiri, inabidi huyu mtoto afe. Nikamchinja huyu mtoto ili wazazi wake wabaki waumini. Wa amma aljidaru, ukuta niloujenga. Amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ni mali ya mayatima wawili kwenye mji huu. Ule ukuta ni wa watu yatima wawili. Siri iliyopo, wakana abuhuma saliha, baba yao hawa mayatima alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema sana. Siri kubwa zaidi, wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ule ukuta kulikuwa na hazina ya mali yao hawa watoto wawili. Mzee wao alikuwa tajiri, anazo mali. Alipoona anakaribia kufa na watoto wake bado wadogo, akaona mali itapotea hii, wanangu hawapati kitu, akachimba msingi, msingi mkubwa chini, akapanga mali kule chini, kisha akajenga ukuta juu ya zile mali mpaka ukuta mkubwa. Ulipomalizika ukuta, akamkabidhi Mwenyezi Mungu, Mola wangu, hii mali ya wanangu nilindie mpaka wawe wakubwa waje kuikuta hapa. Ile ni benki ya wanangu. Kana abuhuma saliha fa arada rabbuka. Sasa hapa kaingia Mungu, hapa kaingia Mungu mwenyewe. Fa arada rabbuka, akataka Mola wako an yablugha ashuddahuma, hawa watoto wafikie umri wao wa kukua, wabaligh, fayastakhrija kanzahuma, ili waje kutoa mali yao hapa, hazina yao hapa. Rahmatan min rabbik, ilikuwa ni hisani kutoka kwa Mola wako. Khidri anasema wama faaltuhu an amri, hayo yote matatu sikuyafanya kwa amri yangu Musa. We unaniuliza uliza tu, sikufanya kwa amri yangu, ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Hiyo baba ndiyo maana, ndiyo tafsiri ya yale mambo ulioshindwa kuvumilia. Maana yake ndiyo hiyo. Ni Mungu alinituma nitoboe jahazi ili maskini wasinyang'anywe jahazi yao. Ni Mungu alinituma nimchinje yule mtoto ili kuwalinda wazee wake wasije kukufuru. Ni Mola alinituma nijenge ukuta, ila we huwezi kuvumilia kwa mtindo huu, huwezi kufatana na mimi. Hatuwezi kwenda pamoja. Rudini kanisani, twendeni kanisani kule. Amesema hivi, swali lenu kuhusu vitu vitatu hakuna wanne wao, ni hizi dharura za Musa. Alipouliza kuhusu jahazi, alipouliza kuhusu mtoto kuchinjwa, na alipouliza kuhusu ukuta. Mambo mangapi hayo? Ni matatu, hamna wanne. Wa amma sualukum an arba'atin la khamisa laha, mlipouliza kuhusu vitu vine, hivyo viko vine, hakuna cha tano. Fahiya kutubullahi almunazzala, vinne ni vitabu vya Mungu vilivyoshushwa duniani. At-Tauratu wazaburu walinjilu walqurani, ni vitabu vinne, hakuna cha tano. Amma sualukum an khamsa la sadisa laha, mliponiuliza vitu vitano hakuna cha sita wao. Fahiya khamsu salawatin, khamsu salawatin katabaha Allahu ta'ala ala ummati Muhammad fil yaumi wal laila. Vitu vitano hakuna cha sita, ni swala tano, ziko tano tu, au kuna ya sita? Swala tano tu Kazifaradhisha Mwenyezi Mungu kwenye umma huu, watu wataswali usiku na mchana. Amma sualukum an sita la sabia laha, mliponiuliza vitu sita hakuna wasaba wake. Fahiya sittatul ayyam allati istakhdamaha Allahu rabbuna bikhalqil kainat. Vitu sita ni siku sita, hivyo vitu sita ni siku sita alizozitumia Mwenyezi Mungu kuumba dunia. Bidalili kaulihi taala, huwa alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Mungu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwa siku ngapi? Ni sita tu, hakuna ya saba. Ama sualu kwa saba la thamina laha, mliponiuliza vitu saba hakuna wanane wao. Fahiya sab'u samawati, ni mbingu saba. Vitu saba ni mbingu saba. Bidalili kaulihi taala sab'a samawatin tibaqa, Mungu kaumba mbingu saba moja baada ya nyingine, ziko saba tu. Wa sualukum an thamania la tasia laha, mliponiuliza vitu vinane hakuna watisa wao. Vitu vinane, fahumul malaikatul hamiluna arsha rabbina, hao ni malaika wanane wanaobeba arshi ya Mungu siku ya Kiyama. Bidalili kaulihi taala wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, watabeba arshi ya Mungu siku ya Kiyama malaika wangapi? Wanane, hakuna watisa wao, wako wanane tu. Amma sualukum an tis'a la ashira laha, mkitaka kujua vitu tisa hakuna wakumi wao. Fahum tis'atu rahtin fi zamani Salih yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Vitu tisa ni kikundi cha watu tisa walioishi wakati wa Saleh, Mtume Saleh. Kilikuwepo kikundi cha watu tisa wahuni, walikubaliana wao hapa duniani wasifanye jema hata hili. Wamekubaliana, yaani sisi tusifanye zuri hata moja, kazi yetu ni kufanya mabaya. Kimkuta mtu mwibie, kikuta nyumba ya mtu itoboe, kuta shamba la mtu choma moto, kuta kuna mbuzi wa mtu mchinje. Watu tisa. Allah anasema wakana fil madina tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Na mnakumbuka Nabiullahi Saleh, muujiza wa utume wake ilikuwa ni ngamia. Alipewa ngamia mwenye mimba, halafu Mwenyezi Mungu akamwambia hadhihi naqatullah fadharuha taakulu fi ardi llah wala tamasuha bisui, huyu ni ngamia wa Mungu, muacheni, msimguse kwa ubaya. Na huyu laha shirbun walakum shirbun fi yaumin ma'lum, maji ya mji wa Hijri mtagawana na huyu ngamia. Kwenye visima siku moja mnachota nyinyi, lakini choteni mpaka ya kesho. Kesho asionekane mtu kisimani kamwe, siku nzima anakunywa ngamia. Kwa hiyo mtapeana zamu nyinyi na ngamia. Wakafanya siku ya kwanza, siku ya pili, wale watu tisa waharibifu wale sema tutapeana zamu na ngamia sisi. Ngamia si mnyama tu, yansie kisimani zamu na ngamia kweli? Mola anasema faakaruha faakaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wakamchinja. Walimwita mtu mmoja miongoni mwao ndio muovu kuliko wao, anaitwa Kudari bin Sarif. Kudari bin Sarif akaenda akamchinja yule ngamia. Walipomchinja ngamia, wakaenda kwa Saleh mtume wao, wakamwambia kad akarna naka, tayari tushamchinja ngamia wako. Yule ngamia wako tuambia ngamia wa Mungu tushamchinja tayari. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, sasa tushamchinja, hebu tuletee yale unaotuahidi kama unasema kweli. Kila siku tuambia oh, ukimchinja mtaangamia, mtafanyaje? Tumeshamchinja. Sasa hivi tekeleza sasa yale uliotuahidi ya kuadhibiwa, tuletee ile adhabu. In kunta minal mursalin.
Hao walikuwa 9 tu, na Mungu kawataja ni 9 tu, hakuna wa 10 wao. Amma sualukum an asharatin kamila, mliponiuliza kuhusu vitu 10 kamil, havina wa 11 wao. Fahiya al-ayamu al-ashara allati yasumuha almutamatti'u inda faqdi al-hadi. Hizo siku 10 ni siku 10 ambazo anazifunga hujaji anayefanya hija ya tamattu, anafunga siku, kama akikosa mbuzi wa kuchinja atafunga siku 10, bidalili kaulihi taala fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Hizo ni siku 10, hakuna ya 11. Amma sualukum an ihda ashar, swali lenu kuhusu vitu 11 tu, hakuna wa 12 wao. Fahumu ikhwatu Yusuf, ni ndugu zake Yusufu. Yuko mtume anaitwa Yusuf ibni Yaqub ibni Ishaqa ibni Ibrahim. Nabiullahi Yusuf ana ndugu zake 11 au ni 11 tu, hakuna wa 12. Yakulu taala ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, baba nimeota nyota 11. Hizo nyota 11 ni ndugu zake wale 11. Ukimchanganya na mwenyewe ndo anakuwa watu 12. Walikuwa 11, hakuna wa 13. Swali lenu kuhusu vitu 12. Swali lenu vitu 12 ni nini? Fahia shuhuru fi sana, ni miezi katika mwaka. Mwaka una miezi mingapi? 12. Bidalili kaulihi taala inna iddata shuhuri inda Allah 12 fi kitabillah, 12 shahran fi kitabillah. Mungu anasema miezi inayokamilisha mwaka ni miezi 10, hakuna mwezi wa 13, ni miezi 12 tu. Sualukum an 13, mmeniuliza kuhusu vitu 13. Fahum ikhwatu Yusuf wa ummuhu wa abuhu, ni ndugu zake Yusufu na babake na mamake. Inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11 na jua nimeliona na mwezi nimeuona, kwa pamoja vinanisujudia. Nyota 11 ni ndugu zake 11, jua ni mama yake na mwezi ni baba yake. Ni vitu 13, hakuna cha 14. Sualukum an 14 allati kallamatillah, vitu 14 ambavyo vimezungumza na Mungu, si watu. Hivyo vitu 14 sio watu, wala sio majini, wala sio malaika. Vitu gani hivyo? Fahiya sab'u al-ardhuna was-sab'u samawati, vitu 14 ni mbingu saba na ardhi saba. Mbingu saba na ardhi saba vimezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidalili kaulihi subhana wa qala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'iin. Mungu aliongea na mbingu na ardhi alipoziumba, akaziambia mbingu na ardhi, njooni na kuiteni, njooni kwa nguvu au kwa khiari. Mbingu na ardhi zikasema ataina, tunakuja kwa kutii. Kwa hiyo mbingu na ardhi zimeongea na Mwenyezi Mungu, na mbingu si watu, mbingu sio majini wala sio malaika. Sio, mnanielewa? Swali lenu an qaumin sadaku wa udkhilu nara, mmeniuliza kuhusu watu waliosema ukweli na wametiwa motoni. Wa an qaumin kadhabu wa udkhilu nara wa udkhilu aljanna, na watu waliosema uongo na wametiwa peponi ni kina nani? Fahumul yahudu wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Hao ni Mayahudi na Manasara. Bidalili kaulihi taala waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in. Manasara Walisema Mayahudi hawana kheri yoyote kwa Mungu, na Mayahudi wakasema naam, na nyie Manaswara hamna kheri yoyote kwa Mungu. Wote wamesema kweli, maana kweli wote hawana kheri, lakini ukweli huu haukuwasaidia motoni, motoni juu ya ukweli wao. Walosema uongo na wametiwa peponi, manduhum hum ikhwatu Yusuf, ni ndugu zake Yusufu. Walisema uongo na sio watu wa motoni kamwe, watu wa peponi. Ule uongo haukuwadhuru. Walimchukua ndugu yao Yusuf, wakaenda naye huko majangwani, wakaenda kumpiga, wakamvua nguo, wakamjeruhi, wakamtupa kisimani. Wamerudi jioni, walipomtupa kisimani, wakamchukua mbuzi wakamchinja, wakachukua damu wakapaka kwenye kanzu ya Yusuf, alafu wakarudi na kanzu ina damu. Walipofika waambia baba yao, ya abana inna dhahabna nastabiqu watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Baba, tulikwenda na ndugu yetu Yusuf tukamweka kwenye mizigo yetu, kaa uangalie mizigo, tumekuja kaliwa na mbwa mwitu na kanzu yake ndo hii ina damu. Unaona baba, mbwa mwitu kamla Yusuf. Wajau abahum ishaan yabkun, wamekuja jioni wanalia, wanalia, baba Yusufu kaliwa na mbwa mwitu baba. Wamemtupa kisimani. Wamesema uongo, mtupa kisimani. Watu hawa uongo haukuwadhuru, ni watu wa peponi. Mwisho huko, baada ya yaliyotokea yote kule Masri, si walikuja hawa ndugu zake kutaka chakula? Yusufu akawajua, wao hawajamjua. Baadaye walipokuja mara ya pili, sasa wakajuana. Walimwambia ndugu yao, kad atharaka Allahu alaina, Yusuf, Mungu akutukuza sana juu yetu, wewe umekuwa mtukufu kuliko sisi. Madha qala Yusuf, la tathriba alyawma alaikum, leo hakuna lawama ndugu zangu, hakuna anaolaumiwa hapa. Yaghfirullahu lakum, Mungu atakusameheni. Na kweli walisamehewa. Hawa walisema uongo na ni watu wa peponi. Sualukum an aina mustaqarru smika min jismik, mlipouliza hivi mwilini kwako jina linakaa wapi? Jina lako kuna mahala mwilini linaishi, ndio nyumbani kwake. Sasa linakaa wapi? Qala ABUL-YAZID famustaqarruhu udhunaka, makazi ya jina lako ni masikioni kwako. Jina linakaa sikioni, ndio kiitwa Rashidi, naam, jina linakaa hapo. Jina lako linakaa sikioni. Unasikia ukiambiwa Bwana Ali, naam, liko hapa hapa jina. Lingekuwa linakaa tumboni usingesikia, maana tumbo halisikiagi. Jina linakaa masikioni humo. Aba sualukum an qabrin masha bi sahibi, mlipouliza kuhusu kaburi ilotembea na mwenyewe, fahuwa hutu Yunus, ni yule samaki alommeza Nabiullahi Yunus. Mtume wa Mungu Yunus alimezwa na samaki, si mnajua hivyo? Aha. Akakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Dalili ya kwamba hii ilikuwa ni kaburi, kauluhu taala, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathuna. Yunus asingekuwa ni miongoni mwa wanaomtaja Mungu mule kwenye tumbo, angekuwa hamtaji Mwenyezi Mungu, angeishi kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Nyie watu, mahala ambako watu wanakaa mpaka kiyama kije ndo watatoka, panaitwaje? Hii ndo kaburi alitembea na mwenyewe Yunus. Siku tatu zile ana maneno anamwambia Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Siku ya tatu katolewa, wa ila mpaka leo yule samaki angekuwa hajafa na yule Yunus yuko tumboni mpaka leo. Swali lenu mliponiuliza madha yakulu Taus fi siyahihi, Ndege tausi akilia huwa anasemaje? Fa innahu yaqulu hasbi Allahu wa ni'mal wakilu. Tausi akilia anasema hasbi Allah wa ni'mal wakilu. Amma sualukum amma yaqulu alkalbu fi nabihihi, swali lenu kuhusu mbwa, hivi mbwa akilia huwa anasemaje? Fa innahu yaqulu wailun li ahli nnari min ghadabi ljabbari. Ukisikia jibu linalia wailun li ahli nnari, linasema hivyo, ole wao watu wa motoni na hasira za Mungu. Ole wao watu wa motoni na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma sualukum ani dhafda madha yaqulu fi tasbihihi, mnauliza chura kwenye maji akilia anasemaje? Fa innahu yaqulu subhanallahi haqqan haqqan fandhuru ya ibna adama fi hadhihi dunya gharban wa sharqa ma tara fiha ahadan yabqa. Chura anasema hivi, ametakasika Mwenyezi Mungu kwa haki. We mwanadamu, angalia mashariki na magharibi, hautomuona mtu atakayebaki, wote utakaowaona watakufa. Anasema hivyo chura. Sualukum amma yakulu alhimaru fi nabikihi, mliponiuliza yule punda, punda akisema sema anasemaje? Na msisahau Mungu kaisifu sauti ya punda, akasema inna ankara alaswati la sautu alhamiri, sauti mbaya kuliko zote dunia ni ya punda, anasema Mwenyezi Mungu. Sasa huwa anasemaje punda? Huwa anasema innahu raa shaitan. Punda akilia huwa kamuona bilisi, bilisi anamuona kwa macho. Wayakulu subhana hafidhi idha iltafat alabtalu washtaghalat alrijalu birrijali, ametakasika Mwenyezi Mungu mlinzi wangu, Mungu anilinde mimi wanapogeukiana wabatilishaji wakakutana kimuwili wanamume kwa wanamume, kipindi hicho Mungu anilinde mimi. Wanapofanya matendo ya Luti watu, punda anasema Mungu anilinde wakati wanamume wanafanya hayo matendo. Subhana hafidhi idha iltafat alabtalu washtaghalat arrijalu birrijali, wanamume wakishughulikiana muda huo, namuomba Mungu anilinde mimi. Punda anaomba ulinzi, wanamume wao wanaendelea, hawana hofu yoyote. Ama sualukum ani shajara laha 12 ghusna, mmeniuliza kuhusu mti ambao una matawi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraka, kwenye kila tawi moja kuna majani 30. Fi kulli warakatin khamsu zaharatin, kwenye kila jani moja kuna maua matano. Ithnani fi shamsi, maua mawili yapo kivulini. Wa thalathatu fi dhilli, na matatu yako juani. Huo ni mti gani? Qala rahimahullahu taala, innaha sana hadhihi shajara hiya sana, huo ni mwaka, huo mti ni mwaka. Ama yale matawi 12 ni ile miezi 12 kwenye kila mwaka, kuna miezi 12. Majani 30 kwenye kila tawi ni zile siku 30 kwenye kila mwezi. Maua matano kwenye kila jani ni zile swala tano wanaswali watu. Maua mawili yapo juani, maua mawili yako juani. Adhuhuru wal asri ni juani. Wa thalathatun fi dhilli, matatu yako kivulini. Magharib, isha na subhi. Huo ni mwaka. Si mmetosheka? Ama sualukum an aina yakunu lailu idha jaa an-naharu, mliponiuliza usiku unakuwa wapi ukija mchana. Wa aina yakunu an-naharu idha jaa al-lailu, na mchana unakuwa wapi ukienda ukija usiku. Nyinyi wasomaji, sasa hivi si mchana? Sasa hivi si ni mchana? Niambieni nyinyi, usiku umeenda wapi?
Uko wapi usiku saa hizi? Wacha kejeli za shule na porojo za kule shule, sio? Dunia inazunguka, ikizunguka hivi kuna kuwa mchana, ukienda hivi dunia, wacha hizo. Usiku unakuwa wapi? Qala, akawaambia, innahuma yakunani fi ghamidh ilmi llahi taala, hayo mawili yamo kwenye elimu ya ndani ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Elimu ya Allah ya ndani ndo anojua hayo mambo yanakuwa wapi. La yattaliu alaihima nabiyyun mursalu wala malakun muqarrabu, hakuna anojua usiku umeenda wapi, mchana uko wapi, malaika aliye karibu na Mungu wala mtume alotumwa na Mungu. Bal huma yakunani fi ilmi llahi taala, yanakuwemo kwenye elimu ya Mungu mwenyewe. Mmenielewa? Mmeona Qur'an ilivyosema hapa, aya yetu mmeiona? Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tumeufanya usiku na mchana kuwa ni dalili mbili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa, yeye Mwenyezi Mungu ndio alofanya usiku na mchana upishane. Kafanya nani? Kafanya mwenyewe. Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa mtu anotaka kumkumbuka Mungu kuwa ni muweza na anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya yetu ya leo, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu min fadli tabtagu fadlan min rabbikum walita'lamu adada sinina wal hisab. Ndo somo la leo, aya moja hiyo inatutosha leo. Wallahu a'lam. Kida wa kulla shay'in fasalnahu tafsila. Mola anasema wa kulla shay'in fasalnahu, na kila kitu tumekipambanua, kila kitu tumekipambanua vizuri.
Kengele
Naam.
ile kengele inasemaje?
Wailun liman kafara birabbihi falahu nar, ole wake mwenye kumkufuru Mungu anatiwa motoni. Babu, bado unataka tuendelee tu? Inshallah tutaishia hapa leo, tuswali. Nataka kuwahi busati la mtoro leo. Kama kuna swali mtu aulize.